Udumuo. Miaka tulio nayo tuliopewa na Mungu haizidi miaka 150. Kuna mtu ameshawahi kuishi miaka 150 kwa kipindi hichi baada ya Nuhu? Kuna mtu ameshawahi kuishi? Nakumbuka aliishi tu Ibrahimu. Ibrahimu aliishi miaka 175. Kuanzia pale Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, miaka itakuwa 120. Kwa hiyo sasa hivi tunatembea miaka 120, wengine wanasemaga 100 sijui 130. Okay, hiyo ni neema, lakini tunajua kipimo maximum ya kuishi ni 120. Kwa hiyo hatuishi zaidi ya miaka 120. Kwa hiyo hatuna mji udumuo hapa. Tuna mji wa muda. Tunatembea tukiwa tuna mabegi yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huko, yaani wewe uko safarini, na mtu anayesafiri huwa anasafiri huku ana begi. Kwa hiyo elewa kwamba uko katika maisha haya na uwe na amani na Mungu na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na amani na Mungu na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii ndio habari njema nimeileta asubuhi hii. Kuna mambo hayo mawili. Mungu amekuwekea mbele yako uzima na mauti. Anasema ukinichagua mimi ndio umechagua uzima. Kwa hiyo wewe una akili timamu. Mbele yako ukiangalia hapo kwenye uso wako kuna uzima na mauti. Kwa hiyo wewe ni kazi yako kuchagua. Kuna option mbili tu. Na Mungu anakupenda sana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu amemtumia mtumwa wake kutuletea hizi habari njema ambazo ukizingatia maana yake uzima wa milele mali yako. Kama alivyotangulia kusema ndugu yetu Seti, leo hatunaye tena katika mwili huu wa kibinadamu, lakini sio mwisho wa Seti, sio mwisho wa Seti. Unajua kuna kitu kimoja nikifikiriaga moyo unaniuma sana, kwamba kosa la mwanadamu ni lile tendo la kuzaliwa tu basi. Yaani ukishazaliwa tu kwenye dunia hii, maana yake utake usitake utaishi milele. Sasa milele gani? Kazi kwako. Ukimwamini Yesu sawa sawa na mtumishi wa Mungu alivyotueleza, maana yake utaishi milele na Mungu. Ukienda kinyume na taratibu hizo, milele ipo pale pale, lakini sasa hiyo sio milele na Mungu tena. Jehanamu ya milele itakuwa inakusubiri tu, wala hakuna lingine. Namshukuru Mungu kwa sababu kwa makusudi kabisa ameamua kutukumbusha leo haya mambo kupitia kutwaliwa kwa ndugu yetu Seti. Basi nafikiri sasa tungeendelea na zile taratibu za kuhifadhi mwili, maana muda ndo vile unazidi kwenda. Au kama wanandugu mmejiandaa kwa ajili ya wasifu labda kabla au na nini, karibuni.
Miaka 73 na amefariki tarehe 19 ya mwezi wa 9 juzi, usiku wa kuamkia jana, siku ya saa 7 kuamkia jana, akiwa anasumbuliwa na maradhi kadhaa, ikiwemo kubwa sasa ikiwa ni pressure ambayo imemsumbua kwa takribani mwezi, na hiyo ikapelekea kupofuka macho, ileta upofu wa macho. Lakini kulikuwa kuna jitihada za kuokoa maisha yake alizozifanya, na jitihada zilifanyika la hospitali na kadhalika, ndio yakajulikana hayo, na baadaye karudi nyumbani kuendelea na matibabu yale, lakini mauti ukamkuta huo usiku wa kuamkia jana. Fupi tuseme maisha yake ndiyo hayo kwa vile ambacho tunacho mpaka sasa, na tunashukuru kwamba Seti pamoja na maisha yake kama mwanadamu, kama binadamu, lakini juzi muda mfupi huo mchana ule nilipata simu, nikamkuta Seti alikuwa amefumba kinywa kwa nyuma hapo, muda wa nyuma alikuwa amefumba kinywa, hawezi kuongea, haoni. Kilipofika mtu akafunguka, angalau akawa anaweza kuongea kwa muda huo. Na katika nafasi hiyo mimi kwa sehemu, kwa sababu pia ni mtumishi wa Mungu, nikafanya kazi ya kuhakikisha kwamba anakuwa salama na watu na Mungu. Neema hiyo akaipata. Kwa mimi naamini kabisa kama alifanya kwa kumaanisha kwamba iwapo anaishi au anaondoka, lakini kuwe na amani na anapokwenda Na kama anabaki awe na amani na waliobaki. Awe aliharibu mahala, aliharibu kwa jirani, aliharibu kwa jamaa, aliharibu kwa ndugu, aliharibu kwa mtoto, aliharibu kwa mke, aliharibu kokote ambako kama wanadamu anatakiwa aligafirika hapa na pale, basi iwe amani. Sasa Mungu naamini alimfungua kinywa baada ya kufunga kinywa kwa muda kadhaa kabla, alifunguka muda ule ili apate hiyo neema naamini.
Amen.
Kwa hiyo tunasema hiyo ni neema. Yeye na Mungu wanajuana huko. Kwa namna gani wanajuana wenyewe kama ambavyo alitoa neema ile. Hatuingilii hapo. Lakini amesema mtumishi hapa kwamba kiukweli sio wote wanapata neema kama hiyo. Mwingine anaharibu na anafanyaje, afu inafika amegonga magongo pa! Hajatulia hata dakika moja akafa, ubongo kule na kila kitu kule. Ana hiyo neema, anaishia kule ambapo mchungaji alizungumza hapo. Kitu tunashukuru kwa ajili ya maisha hayo hayo tu mpaka hapo alipofika. Na kwa hiyo nitoe hela yangu kama jamaa wa seti, kama ulikuwa amekukwaza popote, kimsingi muda mfupi kabla hajafariki alitengeneza na Mungu afu akatengeneza na watu wote kwamba nisamehewe nilipoharibu. Kwa hiyo kama unamdai chochote kwa habari ya alichokufanyia alichokuudhi, wewe jua kwamba huyu mtu alijuta pale mwishoni.
Amen.
Hilo ndio kubwa. Kwa Mungu awabariki.
Amen.
And the sun comes up.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii ardhi iliumbwa na Mungu na kuna mambo mengi hapa katika dunia yaliendelea. Hii ardhi hatujui kulikuwa na kitu gani kinafanyika hapa. Kwa hiyo tunaiweka mikononi mwa Mungu ili mtumishi wa Mungu anapokuja kuwekwa hapa au ni mahali kwa na nguvu za Mungu. Amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mahali hapa na hichi kipande cha ardhi anapokwenda kuwekwa mtumishi wako ambaye Mungu ulimuumba kwa sura yako na kwa mfano wako. Tunaomba mahali hapa Mungu, tunapatakasa kwa neno lako na damu yako ipafunike mahali hapa, ili mtumishi wako atakapokuwa amepandwa mahali hapa ukapate kumfufua siku ya mwisho kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tuko tuweze kuweka
Yesu, Yesu we. Yeah. Let's say it together. There is power in the name of Jesus. There is power in
Asante mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ratiba hii imefikia mahali hapa. Mambo mengine tutatoa shukurani baadaye, japo alikuwa ameongea vitu vingi muda ule akafika mwisho kabisa. Lakini tutapenda tu kusema jamani, Mungu awabariki mliojitoa huko mlikotoka. Na mimi ninasema kwa niaba yangu mwenyewe kama nafasi ya mtumishi wa Mungu nasema sisi tulikuwa tuko na mtumishi hapa usiku wa saa 4 hivi, tukawa tumeazimia kuwa watu kama 8 hivi hapa. Unanielewa? Lakini anaondoka, naambia wewe nenda bwana, Mungu atafanya mwenyewe. Kila tuombe ili jambo litakavyokuwa. Tuko wawili, nikasema wewe utaamkia asubuhi na huku na huku na mimi nitafanya hivyo. Lakini tumeona Mungu alivyoweza kuwakusanya watu wote, ukaja kwa jinsi hii ulivyokuja. Mungu akubariki sana.
Amen.
Najua leo umevunja shughuli zako, lakini Mungu atakujaziliza, atakuongezea maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hili jambo anasema lieni na hao wanao. Kwa hiyo hii hali Mungu atakulipa kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kumwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana katika haya tuliyokuwa tukiyazungumza hapa kuhusu habari ya roho yako, inawezekana ukasema mimi sasa ninataka kuungana na Yesu, inakuwaje? Utaniona, sikupi namba, tutakuwa hapa hapa. Mimi ni wakala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi yani kama unavyosikia Tigo Pesa na M-Pesa, mimi ni wakala wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nitakuunganisha na Mungu, mtapatana. Amenipa hiyo kibali kwenye Wakorintho mlango wa 2 mstari wa 18 na 19 kwamba mimi amenipa huduma ya kupatanisha na Mungu. Kwa hiyo karibu na kukaribisha kuanzia sasa hivi. Kama unaona shida njoo kama Nikodemo. Nikodemo alikuwa anaenda kwa Yesu usiku. Mimi sasa hizi sijitokezi hapa. Wewe njoo wakati unaona watu wanakutafuta. Ili kupatanisha na Mungu uishi kwa amani. Bwana akubariki sana.
Kwa niaba ya familia labda nianze kwa kuanzia pale pale ambapo watumishi wameishia, ya kwamba hapa sasa kwa niaba ya familia shukrani zetu Au ile, kwa namna ile yote ambayo Mungu amekugusa kwenye jambo hili, Mungu akakubariki. Hilo ndiyo maombi yetu, na tunawashukuru wale ambao walishughulika kwa namna hii au ile walipokimbia hospitali. Tunajua yamkini hawako hapa, lakini wako chini ya mamlaka. Mamlaka inaitwa serikali. Haleluya! Na serikali iko hapa. Diwani na Mungu akakubariki pia, kwa sababu mmoja wa watu ambao baada ya tukio hili niliwaona kupata hekima yao, busara yao na kila aina ya ushirikiano wa hali na mali ni diwani. Tuna madiwani ambao wako vizuri, haleluya, na viongozi wa serikali ya mtaa hapa, ingawa sikwenda mimi, wakati mwingine ameenda shemeji wa huyu Bwana Ali hapo, lakini waliitikia na wakatoa ushirikiano.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki pia hao viongozi wa serikali. Mjumbe pia nilikuwa napata taarifa za mjumbe. Mimi sikufahamu, lakini Mungu anakujua na Mungu awazidishie na kuongeza sana kwa kile ambacho mmekifanya, kwa sababu kweli kwamba mwanadamu anapotwaliwa huwa hakunaga vikao vya kuandaa atakufa lini tuanze vikao. Labda kama unataka kikao tuanze kukaa sasa hivi kama harusi, unajiandaa kufa, tunataka kikao cha aina ya kwake. Lakini vinatokea kwa namna ya dharura kama ambavyo vimetokea. Hata kama mtu anapougua huwa hatupigi mahesabu atakufa, tunapiga mahesabu kwamba ataishi. Ndio maana tunapigana na uzima, sio? Kwa hiyo mkaitikia, mkavunja ratiba, Mungu awabariki kwa hilo. Na nizungumze tu kwa niaba ya familia yako. Ana mzazi mwenzie ambaye waliishi naye huko nyuma wakawa na watoto na kuna watoto wake. Lakini pia kuna shemeji yake hapo. Hawa ndugu kwa sasa niseme tu ya kwamba ni wenzetu, ni jamaa zetu, tuwaonapo tuwape ushirikiano, tuwatie moyo, tuwatie nguvu, kwa sababu ndio jamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bi yake, kwa niaba yao na kwa niaba ya familia ya Kaduma niseme hivi, hakuna tanga mahali hapa isipokuwa kwa wale jamaa wa karibu wa huyu ndugu yetu Seti. Kwa hiyo Mungu awazidishe na kuwabariki na kuwaongeza sana. Labda niishie na kusema hivyo, rudisha kwa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumeshafikia mwisho kabisa. Lakini kabla tujamaliza yenyewe kabisa, labda kiongozi wetu mkuu wa eneo hili, Mheshimiwa Diwani, kama una lolote lile, karibu sana, kabla mtumishi wa Mungu hajahitimisha hili jambo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nianze kwa kushukuru ndugu zangu nyote ambao mmehudhuria hapa katika kumfikisha mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele. Mimi nilianza kupata taarifa hizi toka asubuhi, na ilipofika mahali kama anavyosema Keni mchungaji kwamba ilionekana ndugu hawapo, nikamwambia itakaposhindikana nileteni, nitakuwa jukumu langu mimi serikali nitamzika kama serikali.
Amen.
Lakini siku zote wanasema kunguru siku zote tunaona anaruka mmoja mmoja, wawili wawili, lakini ukitaka kujua kunguru na ndugu, hebu muue mmoja. Na mimi imenipa picha leo kwamba pamoja na kwamba Seti alikuwa anakaa peke yake pale, kumbe alikuwa na ndugu. Mliposikia msiba wake wote mmekuja kama vile kunguru akilia, oh, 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 utakuta wanakuzunguka wote. Ndivyo mlivyofanya. Kumbe kitendo hiki kinawezekana hata kwa binadamu. Lakini la mwisho niseme kwamba Seti kama nilivyosema, sina uwezo wa kumtabiria, lakini Seti ameugua pale ndani nyumbani kwake. Ikampendeza siku moja mtoto kama ameoteshwa Sesi, kama kuoteshwa, wala kupewa taarifa babako anaumwa. Akaja jioni akamkuta babake anaumwa. Mtoto alikataa kuondoka, akasema mpaka ajue hatima ya baba yake. Amekaa na baba yake mpaka usiku, amemfia mkononi. Kama kuna radhi ambazo baba huyu amempa, basi ile mtoto amepata radhi zake.
Nadhani hata mambo yake yatamnyokea.
Amen.
Lakini nadhani alipokuwa peke yake naumwa, huyu mtu aliomba sana kwa Mwenyezi Mungu, alitubu. Sisemi alikuwepo, nilikuwepo, lakini alibisha karibu. Na ndio maana yule mtoto akamuotesha kuja kwamba babako nenda kumwangalia bila kujua naumwa, lakini mambo yalikuwa. Lakini cha ajabu ambacho mimi naamini kwamba kuna watu wengine wanakuja pengine zao zinasikika. Kuna miezi mitatu hajapata mvua. Leo wakati tunachimba kaburi hapa mvua imenyesha kweli hapa. Nilikuwa nasikiliza wenzake wakati wanachimba hapa, nimekaa kwa muda mrefu sana. Sasa mbona na Seti na usiongee naye jioni, ana hasira zake. Wako waliwatishia kuwapiga sururu, wengine chepe washapigwa. Wengine ukiwaambia njoo, anasema ngoja tuchimbe kaburi lake liwe futi 8 hapa. Nilikuwa nacheka cheka nao hapa. Lakini nadhani nilikuwa na Seti msamehe. Na mmeona kwamba Seti alikuwa na kifo cha kuweza kumkuta nani. Lakini Mwenyezi Mungu alimuotesha yule mtoto kwenda kumuona. Vinginevyo hata mwili wa Seti tusingeuona. Kama yule mtoto siku ile asingepewa maono ya kwenda akamuone baba yake, ungekuta Seti ananuka ndani ya nyumba. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hilo litokee. Lakini la pili, ninadhani Mwenyezi Mungu amesikia toba yake, amesikia. Ndio maana hata sisi leo tumeneemeka, vumbi limetoka na mvua. Bila shaka Mwenyezi Mungu dai zake kama amepokea Seti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba na ninyi mkaishi maisha namna hiyo, sio ya upweke, lakini kila siku muwe mna watu ambao kila wakati wanakuja kuwatakeni hali, ili isije ikatokea kama ambavyo kama Mwenyezi Mungu asingempa yule mtoto maono, tungekuwa tunazungumza mengine hapa, pengine hata halmashauri ndio ambayo tungeingia kazi ya kufanya. Basi nawahusieni kwamba tuwe karibu sana na Mwenyezi Mungu. Yesu asifiwe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nimemsikia diwani wetu ameongea mengi, lakini magusia ya mwisho amesema muwe karibu na Mwenyezi Mungu. Ndio mkamate sana. Ili sasa tunafika mwisho kabisa, na mtumishi wa Mungu tukabidhi kwa Mungu ili tuelekee makwetu sasa.
Basi tufunike macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema yako na kwa mkono wako. Tunafahamu tulimpenda Seti, lakini we Mungu ulimpenda zaidi, na siku ya leo umeamua kumchukua, na sisi leo tumeweka mwili wake katika mavumbi kungoja siku ya hukumu. Tunaamini kabisa Mungu, Seti yuko katika mikono yako na hutamwacha. Bwana Yesu, tuendelea kumpigania na kumlinda. Tazama watu wako walijitoa mahali hapa kuja kwa ajili ya umoja na upendo, na tunaamini kabisa kupitia upendo na umoja huu Bwana utaendelea kuwabariki na kila mmoja atakuwa katika mikono yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Yeah. Let's say it together. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Say, there is power in the name of Jesus. Come on. To break every chain, break every chain, break every chain. Yeah. To break every chain, break every chain, break every chain. Let's say it together. There is power. There is power in the name of Jesus. You got it. So there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Yeah. To break every chain, break every chain, break every chain. Declare it, say, to break every chain, break every chain, break every. Now somebody lift your hands in the air right here. Say, there's an army. Woo! We won't keep silent. Say, there's an